Naam, swali lingine linasema mume na mke walikuwa wanaishi pamoja ila hawajakutana kimwili muda wa mwaka mmoja na nusu, na baadaye wakati wakatalikiana. Swali ni je, mke anafaa kukaa eda ya kuachwa au atakuwa hana eda kwa vile hawakukutana kimwili kwa muda mrefu? Inavyofahamika kutokana na swali lako ni kwamba hapo mwanzo washawahi kukutana, lakini baadaye muda mwaka mmoja na nusu huku mwisho ikawa hawajakutana kimwili, lakini huko nyuma alikutana. Ndivyo inavyofahamika swali lako. Kwa hivyo atakaa eda, atakaa eda kama kawaida, hakuna mushkila wote. Lau ilikuwa hajakutana kabisa kimwili, hapa ndio kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama alaykum alayhinna min iddatin ta'tadunaha, enyi mlioamini mtapooa wanawake halafu mukawaacha kabla hamjaingiliana nao, basi wao hawana eda juu yenu ya kukalieni, yani wasikukalieni eda. Wanawake ambao hamjapata kuingilia, hawajapata kuingilia. Lakini hawa kwa anafahamika swali lako ni kwamba huko nyuma washakutana kimwili, lakini baadaye mwaka mmoja na nusu ikawa hawajaingiliana. Kwa hivyo hawa, huyu atakaa eda. Tumefahamiana eh? Na kwa hakika kuna masala nyingine na khilafu, lakini kwa sababu si swali lako hapa, kwa hivyo hiyo tuiache. Tumalizie hapa hapa ambapo kuna swali lako. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.